Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadana ila alkhair wa bi'adana an shar wa ahya alfadail. Leo tupo katika alamatu taanithi fil asma'i, alama ya taanithi katika majina. Tukiona katika kaida inatuambia alamatu taanithi alasma'i, alama ya taanithi katika majina thalathun, zipo hali tatu. Tattasilu bi akhiri alasma'i, ambayo hiyo hali inaungana katika majina. Wa hiya tau mutaharrika, nayo alama ya kwanza ni kuwa te au tau ambayo yenye haraka, au alifun maksuratun, au alifu maksur, au alifu mamduda, au alifu mamduda. Kadhalika kad yakunu alismu, linakuwa jina almuannath upande wa kike, khaliyan min alamati ta'anith, kwa kuepukana na hizi alama tulizozitaja katika alama za ta'anith. Al-amthilatu, tukiona katika kitabu chetu mifano iliyofungamana. Mfano wa kwanza tunaona hapa tuhsinu Khadijatu at-tahya, anafanya vizuri Khadija kupika. Tuhsinu ni fi'il mudhari', fi'il mudhari' marfu' kama kawaida. Khadijatu anakuwa ni fa'il marfu' alamatu rafi'i dhammatun dhahiratun fi akhirih. At-tahya maf'ulun bihi mansuban wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Katika mfano huu wa kwanza tumeona kwamba Khadijatu yeye ndo muannath, Khadijatu ni muannath. Kadhalika mfano wa pili tunaona kwamba najahati almujtahidatu, amefahuru mwenye kujitahidi, amefahuru mwenye kujitahidi. Najahat tumeona hapo kitendo ni fi'lu madh mabniyu ala alfathi wa ta'u alamatu ta'nith wa hurrika bil kasra litakhalus an iltiqa'i sakinain, kwamba imetiwa kasra kwa sababu ya kuepusha kukutana sakina mbili. Almujtahidatu tunaona pia kadhalika fa'ilun marfu' alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Mfano wa tatu, tarkus dubbatu, amekurupuka dubu. Zani dubu tunamfahamu, ule ukurupukaji wake ule. Kwa hiyo tarkus ni fi'il mudhari marfu' bidhammatun dhahiratun fi akhirih. Pia huyu dubbatu anakuwa ni fa'ilun marfu'un wa alamatu rafi'i dhammatun dhahiratun fi akhirih. Kadhalika kama ilivyosema katika albahthu kwamba ukitazama katika mifano minne hii tuliyotangulia kuitaja, anna fa'ilan muannatha, utakuta hakika huyo fa'il ametiwa muannath, muhtumun makhtumun bitai mutaharrika, kwamba imeshirizia kwa tau yenye haraka. Mfano Khadijatu, nam mujtahidatu, kadhalika adubatu. Tumeona kwamba ni makhtumun bitai mutaharrika, imeshirizia mwisho wake tau yenye haraka. Na hiyo tau yenye haraka hiya alamatu, nayo ni alama min alamati ta'nithi al-asma'i, ni alama ya kuonyesha kwamba kinachozungumza hayo majina ni majina ya kike.
Naam, majina ni majina ya kike. Tuone katika mfano wa mwisho ndio huu wa nne, raqadati dajajati. Naam, na kadhalika huu unaingia katika mifano mitatu ya nyuma tuliyotaja, na huu unakuwa ni mfano wa nne. Mfano wa tano unasema hazat Laila jaizatan. Naam, huu ni mfano wa tano katika mifano yetu. Na pia mfano wa sita tunaona kwamba tashtari Salma fakihata. Tunaona hapo mfano wa sita. Mfano wa kwanza hazat Laila jaizata, kwamba ameshinda Laila nini? Zawadi. Hazat tumeona ni fi'lu madh mabniyu ala al-fathi wa ta'u alamatu ta'nithi. Laila kadhalika anakuwa ni fa'il marfu'un muqaddara ala al-alifi manaa min dhuhuriha at-ta'adhur, imekataa hapo kudhihiri. Naam, muqaddara lita'adhur. Kadhalika tukitazama na mfano unaofuata tashtari Salma fakihata. Naam, tashtari kadhalika ni fi'il mudhari, mwisho wake ina muqaddara, na pia Salma anakuwa ni muqaddara ala al-alif mana min dhuhuriha at-ta'adhur. Naam, kama tulivyopita. Lakini hizo ta'adhur zilizoingia katika hawa mafail anajulisha kwamba ni majina ambayo al-maqsur, kama tulivyoeleza kwamba katika qaida imetuambia kwamba alamatu ta'nithi al-asma'i thalathun tattasilu bi akhiri asma'i, ambazo zinaungana katika majina, wa hiya ta'u mutaharrika. Tumeona hali ya kwanza katika ta'u mutaharrika, na hali ya pili alifun maksur, ndani yake pameingia katika hayo majina ya ta'nith alifun maksur. Na hapo tumeona mfano wa tano pamoja na mfano wa sita baina ya Laila pamoja na Salma. Na mfano wa saba kadhalika ahabbati sughra al-kubra. Tumeona hapa ahabbat ni fi'lu madhi mabni ala al-fathi wa ta'u alamatu ta'nith, sughra ni fi'l mudari' ni fa'ilu, sughra ni fa'ilun marfu'un, nam muqaddara ala al-alif mana min dhuhuriha at-ta'adhur. Kadhalika na hii inaingia katika nini? Inaingia tau at-ta'nith al-maqsur, inaingia katika ta'nith al-maqsur kama tulivyoeleza katika mifano miwili hapo nyuma. Na kubra anaingia maf'ulun bihi mansuban muqaddara ala al-alif mana min dhuhuriha at-ta'adhur kadhalika. Na pia mfano wa nane dhallati al-amya'u at-tariqa, kadhalika tumeona dhallati al-amya'u at-tariqa. Na pia mfano wa tisa katika mifano yetu tuti'u asma'u ummaha. Na mfano wa 10 tunaona kwamba takibat suadu ajalata. Mfano wa 12, na huu ndio mfano wa mwisho, unasema fahimat ihsanu darsaha. Kuanzia mfano wa 8 hadi mfano wa 12 tuliosoma, ambao umesema dhallat al-a'ya'u tariqa, kwamba amepotea huyu a'ya'u njia. Dhallat tumeona kwamba huu mfano wa mwisho. Kadhalika dhallat ni fi'lu madhi mabniu ala al-fath wa ta'u alamatu ta'nith. Asma'u a'ya'u anakuwa ni fa'ilu marfu, tariqa anakuwa ni maf'ulun bihi mansuban wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Na mfano wa tisa kadhalika hivyo hivyo tuti'u asma'u ummaha. Tuti'u ni fi'l mudhari marfu'u, asma'un ni jina la mtu, ndo fa'ilun marfu'un, umma maf'ulun bihi mansuba wa huwa mudhaf wal ha'u mudhaf ilayhi. Kadhalika ta'atani Zainabu nam malabisiha.
Kadhalika mfano wa 11 hivyo hivyo, rakibat Suadu ajalata. Mfano wa 12 kadhalika hivyo hivyo, fahimat Ihsanu darsaha. Hii mifano ya mwisho tuliyoitaja, ukirudi katika kaida inatuambiaje? Inatuambia kwamba kad yakunu al-asma'u muannath, hakika yanapelekea kuwa hayo majina ya muannath khaliyan min alamati ta'nith, yanajitenga, yanakuwa mbali pamoja na alama nini ya ta'nith. Na tukiona katika hizi alama za mwisho kama hapo asma'u, asma'u hakuna katika jina hili alama ya ta'nith, haikuingia ta mutaharrika, haikuingia hizi zote alama tulizozitaja. Au Suadu, Suadu hakuingia pia hapo, lakini ikaja kuingia katika ajalata huko mwishoni. Pamoja katika asmau ummaha, tumeona pia hapa ummaha